Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limeandika historia kwa kuajiri watumishi wapya 555 kwa mara moja. Hayo yakiwa yameelezwa katika uzinduzi wa mafunzo elekezi kwa waajiriwa hao, huku mgeni rasmi akiwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa TANESCO Dr. Rhimo Nyansaho jijini Dodoma. Mafunzo hayo yalifunguliwa tarehe 21 Julai 2025 katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, yakilenga kuwapa uelewa mpana kuhusu majukumu yao ndani ya utumishi wa umma na ndani ya shirika kabla ya kuanza kazi rasmi katika maeneo waliopangiwa kote nchini. Akifungua mafunzo hayo, Dr. Nyansaho aliwataka watumishi hao wapya kutambua uzito wa fursa walioipata na kuitumikia kwa bidii, uadilifu na uaminifu mkubwa. Akiwaasa kuhusu mwenendo wao wa kikazi, amewakumbusha kuwa TANESCO imepiga hatua kubwa katika utoaji wa huduma bora kwa wateja, hivyo wanapaswa kuendeleza juhudi hizo kwa kuwahudumia wateja kwa kuwajibika na kuwa na maadili ya hali ya juu. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Bwana Lazaro Twange amewataka waajiriwa hao kuwa mabalozi wa shirika katika maeneo yao ya kazi kwa kutekeleza majukumu yao kwa bidii, uaminifu na kwa kutoa huduma bora kwa wateja. Waajiriwa hao wameajiriwa na TANESCO hivi karibuni baada ya kupitia mchakato wa ajira, huku awali wakiwa wafanyakazi wa mikataba ya muda, na ajira hizo mpya zinawapa fursa ya kupata ajira za kudumu. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Shirika hili linafanya kazi kwa kuchagua watu wenye weledi wa hali ya juu sana. Sasa mimi ombi langu ni kwamba watu 555 nisingependelea au sio maombi yetu mwachane tena kwa mbali, mwachane kwa maana ya mkisonga mnasonga wote, na ili msonge wote lazima kila mtu afanye kazi kwa bidii. Kazi haiwezi kufanywa kwa bidii bila maadili. Kwa hiyo lazima tusisitize kwenye maadili, maadili na uwajibikaji. Uwajibikaji una maana nyingi. Uwajibikaji ni kwamba wewe unaenda mbali ya kile hata ulichopewa. Tumepiga hatua kwenye huduma kwa wateja, tumepiga hatua, lakini lazima ile hatua yetu iwe sustainable, yaani sio tu ya mlipuko, iwe endelevu. Ningeomba sana, hiki ndicho kinacho tubrandi sisi. Tukisema tunaangaza maisha, si ndio? Kweli tuyaangaze kwa kutoa huduma zilizo bora.
Nawaombeni sana ndugu zangu, nendeni mkatunze kazi mlizozipata. Jiepusheni sana na udanganyifu, jiepusheni sana na tamaa ambazo hazina sababu. Mmeipigania kazi hii kwa jasho kubwa, mmefanya kazi kwenye mikataba kwa muda mrefu. Safirini mkijua kwamba mko hapa kwa heshima na kwa upendo mkubwa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye mwajiri wa ajira zote za serikali. Kwa hiyo tuko hapa kwa heshima yake. Siku zote fikisheni shukurani kwa Mheshimiwa Rais kwa kufanya kazi kwa bidii, uadilifu na kujituma.